Bana, karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Florence Renatus. Njoo tukujuze kile ambacho kinaendelea kwenye klabu ya wananchi, lakini kubwa zaidi ni Offen Chikola anatajwa kweli kweli ndani ya viunga hivyo vya Jangwani. Taarifa ziko vipi? Basi ungana nasi sako kwa bako ili uselelee matangazo jadidi kweli kweli, akiwa anapewa nguvu kubwa mno na kampuni bora ya Tan Nice, mabingwa hawa wa kuzalisha pool table nzuri bora na bomba za kisasa zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia bidhaa bora kutoka Tan Nice. Hapa utapata bidhaa nzuri mno, sio unakwenda sehemu nyingine unanunua pool table, unapanga zile mipira ile bwana, uwanja unainama sehemu moja. Sasa Tan Nice wao wanakupa kitu kilichopo bora chenye viwango vya kimataifa. Florence Renatus, uko vizuri?
Mungu mwema. Mungu mwema. Ndio maana nikakutangulia, maana nilikuwa najua utasema tu neno lako uko vizuri, na mimi nikasema Mungu mwema nikutangulie.
Uzima upo? Ndio. Okay.
Wewe uko vizuri.
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu, silalamiki.
Mambo yanaenda. Leo nikasema nivae miwani maana kidogo nilikuwa napata shida ya macho. Kuangalia angalia hizi kamera, lakini TV kitoka barabarani ukiwa kwenye gari pale unaangalia watu nje.
Okay.
Vitu vingi. Unajua sisi binadamu tunaona
Ni kwamba umeamua kuiga.
sisi binadamu tunaona mambo mengi sana. Si unaelewa?
Okay.
Alafu macho hayana pazia.
Mimi nikwambie nashukuru sana na umependeza, umekuwa kama ndugu yake na Lango. Sio mbaya.
Tuendelee na kipindi.
Sawa. Bana, mimi naitwa Cisco, pembeni hapa ni ndugu yake wa damu kweli kweli Lango, utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini kubwa zaidi bwana ni Offen Chikola. Anatajwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini ziko taarifa za Azam FC wana lambalamba woka mikati ya jiji, ni wao wametia mguu, wanamtaka Offen Chikola. Mchezaji huyu anatoka katika timu ya Tabora United. Offen Chikola, unaposikia jina hilo Florence Renatus, unapata picha ya mchezaji gani kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Young talented player. Kwa maana ya kwamba ni moja ya mawinga ambao wanatumia mguu wa kulia, wanatokea pembeni kulia wakiwa na uwezo mkubwa sana, kwa maana ya kipaji ambacho yuko nacho.
Okay. Yes.
Kwa uhitaji wake katika kikosi cha Young Africans nafikiri ni big yes, kutokana na nini ambacho Yanga wanakihitaji. Unajua kwenye usajili wowote Cisco, huwa ni mwalimu ndo anatoa pendekezo kwamba yeye ndo anatoa pendekezo kwamba kwa sasa anahitaji aina hii ya mchezaji, kwa sasa anahitaji aina hii ya mchezaji, na ukishapeleka kwa mabosi wao ndo wanaangalia kwamba upatikanaji wa mchezaji huu unawezekana, kwa huyu ni ngumu, tutafute substitution.
Yeah. Ndio. Sawa. Ni ngumu ya. Yeah.
So Chikola ni modern winger. Si unanielewa vizuri?
Okay.
Kwa maana ya siku zote nimekuwa nikizungumza jambo moja tu, kwa winga yoyote duniani ambao unamhitaji katika modern football, anakuwa anahitajika kitu cha kwanza kabisa speed, kwa maana ya uwezo mzuri wa kufika sana katika lango la mpinzani.
Vizuri kabisa. Yeah.
Hilo ni la kwanza. La pili ni dribbling skills, kwamba ana uwezo wa kukaa na mpira kwa muda mrefu na akawafesi wapinzani.
Okay.
Lakini jambo la mwisho ni creative, nazungumzia creativity.
Yes.
Nini ambacho anaweza kukiofa cha tofauti wakati ambao anakwenda kuwaface wapinzani.
Wapinzani, okay.
Lakini jambo la mwisho kabisa kwa modern winger yoyote duniani ambaye unamhitaji, tunasema cutting inside and shooting. Kwa maana winga sio tu kukimbia pembeni.
Okay. Yeah.
Winga pia uwezo wake au ability yake ya kuweza kuingia katikati na kufanya mashambulizi kwa wapinzani. Nafikiri umeona kwa Max Nzengeli amekuwa akifanya hivyo, Mpanzu nafikiri umekuwa umeona akifanya hivyo.
Ndio.
Magoli mengi unakuta anatoka pembeni anaingia katikati then anashoot, timu inapata ushindi.
Ana shoot, okay. Yeah.
So kwa Offen Chikola hizi skills zote nilizoweza kuzitaja zote huwa anazo. Si unanielewa vizuri?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwenye klabu kubwa kama Young Africans inahitajika kuwa na aina hii ya mchezaji. Kwa nini? Kwa sababu project yao sio kimataifa tu. Project yao pia ni katika mashindano ambayo yanakuwa ndani. Si unanielewa vizuri Cisco?
Nakupata vizuri.
Always wanakuambia maneno fulani Cisco kwamba ukishasema mimi nina timu kubwa, maana yake una wachezaji ambao yule mchezaji wako muhimu akikosekana, inapatikana replacement sahihi katika timu na timu inapata kile ambacho inakihitaji.
Okay.
Sijui tuko pamoja.
Tuko pamoja sana.
Sasa kwa klabu kama Young Africans, honestly ni kwamba kuna namna imekuwa ikistruggle sana katika eneo la winga. Si tuko pamoja?
Ndio. Vizuri.
Ukimwangalia Pacome Zouzoua sio mchezaji anayepaswa kucheza winga, si unanielewa vizuri?
Yeah.
Clement Mzize sio mchezaji ambaye anapaswa kucheza winga.
Winga, yes.
Hawa wote ni washambuliaji. Mmoja anacheza nambari 10 kwa maana Pacome, lakini pia Clement Mzize anacheza kama nambari 9.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo akija Offen Chikola kuna kitu ambacho kitakuwa kitaongezeka katika timu. Unampa mwalimu uwanja mpana sana wa kuchagua ni nani aweze kuanza naye katika mchezo husika, lakini nani ambaye anaweza kukaa nje.
Sawa.
Sasa hivi wana Jonathan Ikangalombo, ni moja mchezaji ambaye najua vizuri kwamba wewe kwenye zile 100% za uwezo wake wewe tayari umeshaona 30, yani zingine umekuwa umekuwa humwamini amini.
Yeah. Bado aendelee pia kuniprove, nitampa hizo nyingine, lakini kwa sasa bado sijamwamini sana.
Yes, umekuwa umwamini amini. Yes, ndio maana nikakwambia katika eneo la winga Young Africans wamekuwa wakistruggle sana. Faida ipi ambayo Yanga wanaweza kuipata kwa mchezaji kama Offen Chikola?
Yeah.
Kwanza ni mzao, kwa maana ya kwamba hatoingia katika ile idadi ya wachezaji wa kigeni, watafaidika na hiyo. Lakini pia ni mchezaji ambaye umri wake ni mdogo, anakuwa katika soka.
Ndio.
Kwa timu kama Young Africans ukiangalia project yao ya miaka 3 iliyopita ni kama tayari inaelekea mwishoni.
Yeah.
Kwa sasa wanatafuta project nyingine mpya ya kudumu kwa muda mrefu.
Mrefu, yes.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Unapaswa kupata talent nyingine mpya ambayo hautoitumia leo tu, lakini pia vipi kuhusu kesho? Kwa maana ya kwamba umri wake uendelee kumruhusu kutoa kile ambacho timu inafanyeje, inakihitaji.
Yeah.
Kwa Offen Chikola maana yake akija atakutana na mawinga wengine.
Ninakihitaji. Yes.
Atacheza pasipokuwa na pressure kubwa sana. Mwangalie Israel Patrick Mwenda alivyoingia kwenye timu. Hajacheza kwa pressure sana. Kwa maana ya kwamba unajua pressure ni kwamba unaingia kwenye timu, unatakiwa kufiti kwa huo muda, watu tuone impact yako. Si unanielewa vizuri?
Ni kweli. Yes, yes.
Lakini kwa Israel Patrick Mwenda ameingia kwenye timu, hajakutana na pressure kubwa sana, si ndio?
Yeah.
Amecheza akaonyesha uwezo wake na hatimaye kumekuwa na tetesi za kwamba huenda akaweza kuongezewa, akachukuliwa kwa tunasema kununuliwa kabisa, si ndio? Kwa sababu yuko pale kwa mkopo wa miezi 6 kutoka Singida Black Stars, okay?
Ndio.
Kwa hiyo kwa Offen Chikola ni kwamba anaingia kwenye timu, atawakuta mawinga wengine ambao wapo kwenye timu, si ndio?
Ndio, yes.
Kama Young Africans wataamua kutafuta winga mwingine wa kigeni, it's okay.
Yeah.
Yeye anaingia pale kama substitution kwenye timu, okay? Atacheza kwa kuonyesha kipaji chake na atacheza pasipokuwa na pressure ya aina yoyote.
Yeyote. Sawa.
Kwa maana ya kwamba unampa uhuru mchezaji kuonyesha kile alicho nacho pasipokuwa na ile wewe umefanya nini, mbona umekosea, kesho hatukuhitaji. Hapana, vitu kama hivyo vinakuwa havipo. Anakuwa huru katika kuonyesha kile alicho nacho.
Yes.
At the end of the day ni kwamba unajua sisi ukiwa unacheza unafurahia kile unachokifanya, au ukiwa unafanya kile kitu unachokipenda pasipokuwa na vidole vingi sana nyuma yako, utajikuta unafanikiwa kwa sababu hamna ile tunasema ni pressure.
Yes.
Yani unajua ile pressure ikiwepo sana, kuna muda itakufanya ufanye vitu ambavyo sio sahihi, ni nje ya uwezo wako, okay?
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo atajikuta anafanya vile vitu ambavyo vimo ndani ya uwezo wake, na kwa sababu ni talented player, basi atajikuta, to me naona ataonyesha kile alichonacho kwa muda ambao ni mwafaka, hatimaye timu itafaidika naye. Nikupe mfano mwingine mzuri sana, Ibrahim Hamad Bacca kipindi anasajiliwa na kikosi cha Yanga.
Yes. Sawa.
Alivyofika akawakuta tayari kuna watu wameshatengeneza empire zao pale kwenye eneo la katikati. Sawa? Yeye alivyoingia hakuingia moja kwa moja kikosini. Uwezo wake ambao alikuwa akiuonyesha kwenye timu kidogo kidogo ndio huo ambao ukawafanya makocha kumwamini na kumuona huyu ni mchezaji mzuri. Sina nielewa vizuri.
Ni kweli. Yes.
Lakini kama angeliingia akatakiwa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi, maana yake angejikuta anatengenezewa pressure kubwa sana na kujikuta mara nyingine kutoka nje ya mfumo na kushindwa kabisa kuonyesha kile alichonacho.
Yeah. Ya mchezo, okay. Ambacho uko nacho, okay.
Lakini alistick, akacheza taratibu, kaingia kwenye mfumo, kaonesha alichonacho, kipaji kimeonekana, sasa hivi ni beki wa kutegemewa katika timu. Kwa hiyo hata kwa Offen Chikola naamini hivyo, kwa sababu sio mchezaji ambaye una expect kumuona akifika kwenye timu aende moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio. Ndio. Bana, huyo ni Offen Chikola, usajili huo unatajwa na klabu ya Yanga, lakini na wewe unaweza kudrop comment yako ukatuambia huu ni usajili wa ndani. Tafsiri yake kama Mzize ataondoka basi inaweza ikawa ni backup ya Clement Mzize, kwa sababu naye pia yuko na vitu vingi sana ambavyo anavifanya akiwa uwanjani, lakini hasa vyenye faida mno. Mimi naitwa Cisco, nilikuwa naye hapa vizuri kweli kweli, ndugu yake na Lango Lango. Tumezungumza mengi na mazuri.
Kaka, tukimaliza kipindi tutaelewana.
Florence Renatus, Florence Renatus, tumemaliza kipindi, tutaelewana.
Ngoja kwanza, tukimaliza haya tutaelewana mimi na wewe.
Basi sawa, kwa heri.
Hamna shida.